Naweza sema ni mojawapo ya mambo ambayo ni muhimu sana, utu ama mtu kuwa na utu. Na hivyo basi bila kupoteza muda, msikilizaji, nasema shukrani sana kuweza kujiunga nasi tena, na kama bado umekuwa nasi tangu pale mwanzoni, nasema shukrani sana kwa maana ni muda ambao tunausubiria kwa hamu na gamu sana uweze kufika, hususan katika kipindi cha Sauti Asubuhi nikiwa na mwenzangu Mariam Rachuo, ambapo inapofika muda kama huu huwa tunaliangazia swala moja ama lingine ambalo linamhusu mwananchi moja kwa moja, na hivyo basi kuweza kulijadili ama pia kuwaalika ambao wanaweza kuhusika ili kuweza kutufungua japo masikio na kuweza kujadiliana nawe. Na leo katika Sauti Asubuhi tunajadili matamshi ya Rais Uhuru Kenyatta hapo jana baada ya kuongoza kongamano la kuangazia swala la COVID-19. Katika kipindi hiki tulipanga kuweza kuwa naye Bwana Athman Timberland ili kujadili mawili matatu. Hata hivyo tumeweza kupata ripoti kwamba familia yake imepatwa na msiba, na hivyo tuna sema pole kama Sauti ya Asubuhi, na pia Mungu aweze kuwatia nguvu familia. Naam, hatukulikalia hivyo tukaamua kusema basi tutaenda bila, lakini tumeweza kufanya jitihada na kumpata ama kumtafuta Profesa Hassan Mwakimako ambaye kupitia kwa simu tutakuwa tunamhoji. Huyu ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na vile vile mhadhiri katika chuo kikuu cha Pwani mjini Malindi. Na katika mazungumzo ambayo tunataka kuzungumza ni kuhusu kongamano ile ambalo lilikuwa jana, na katika kongamano hilo, kumbuka, walihudhuria hafla hiyo ilikuwa ni Rais wetu Uhuru Kenyatta, kiongozi wa chama ama walikuwemo akiwepo Rais wetu Uhuru Kenyatta, kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, kiongozi wa chama cha NC Musalia Mudavadi, Jaji Mkuu David Maraga miongoni mwa wengine. Msikilizaji, tunauliza swali moja rahisi na swali moja ambalo na imani kwamba sisi na wewe pale tutaweza kulijadili. Swala kuu ni kwamba kutokuwepo kwa naibu rais William Ruto, je, ni dhahiri kwamba chama tawala kimeshasambaratika? Nafikiri umelisikia kwa makini tena, naliuliza tena kwa mara nyingine. Swali kuu ni kwamba kutokuwepo kwa naibu wa rais William Samoei Ruto ama Daktari William Samoei Ruto, je, kutokuwepo kwake ni dhahiri kwamba chama tawala kimesambaratika? Naam, tumtafuta profesa akiwa kwenye simu tuweze kuwasiliana naye ili tuweze
Napopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami.
bila shaka.
Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kikafurika.
Nikisubiri basi aweze kushika simu yangu profesa.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Ni kwamba baadhi tu ya mambo ambayo ningependa tuweze kuwasiliana naye moja kwa moja na tueleze ni kauli yake ni gani ama amelichukuliaje
Ninapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
kama kiongozi
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
yale yaliyozungumzwa pale ndani ya eneo.
The mobile you're calling is not responding.
Itabidi tumtafute tena kauli ya kiongozi wa taifa hapo jana. Baadhi ya maswali tu ambayo tutakuwa tunataka kujua yeye aliweza kuzichukuliaje kauli hizo, na bado nakurudia tena pale msikilizaji kwamba pale mwanzoni tulikuwa tuwe naye Bwana Athman Timberland, lakini kwa sababu ambazo hatukuweza kuziepuka tumeweza kupata habari kwamba amepatwa na msiba, na hivyo basi hatukuwa na otherwise isipokuwa kuweza kukubali na kutafuta njia mbadala ili tuweze kulijadili swala hili. Bado tunamtafuta profesa, lakini msikilizaji, leo katika kipindi cha Sauti Asubuhi tunajadili matamshi ya Rais Uhuru Kenyatta hapo jana baada ya kuongoza kongamano la COVID-19. Wengi tuliweza pata fursa ya kuweza kutazama na labda kupata habari zile moja kwa moja kutoka kwa maruninga, kutoka kwa maredio. Kuna wale ambao hawakuweza kuzitazama, pengine waliambiwa tuna watu vijiweni. Mara nyingi habari inapoenda kwa mtu wa pili huwa inakosa ile originality. Kwa hivyo iwapo basi ulitazama, najua na maswali mengi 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 pengine ungependa kuuliza pale baadaye. Inapogonga kasoro dakika 20 nitakuwa nakupa nafasi msikilizaji. Kwa sasa hivi tupe nafasi tuweze kumtafuta profesa ili tuweze kuongea naye. Kumbuka kama alivyokutaarifu pale, tutakuwa tunamtafuta Profesa Hassan Mwakimako ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na vile vile mhadhiri katika chuo kikuu cha Pwani mjini Malindi. Na baadhi tu ya mambo ambayo tunaongelea ni je, swala kuu Ni kwamba kutokuwepo kwa naibu wa rais katika mkutano ule, je, ni dhahiri kwamba...
Halo.
Halo, nazungumza na profesa.
Ndio.
Habari asubuhi.
Nzuri sana. Jambo.
Si jambo, mi naitwa Captain Lui na tunakupigia simu moja kwa moja kutoka Sauti ya Asubuhi ama kipindi cha Sauti ya Asubuhi ndani ya Sauti ya Pwani FM, na ikiwa ni katika harakati tu ya kuweza kujadili mawili matatu, na imani uko katika nafasi nzuri tuweze kujadili.
Ndio, sawa, hapana wasiwasi.
Naam, karibu sana. Swali kuu ambalo tunaliweka wazi ni kwamba kutokuwepo kwa naibu wa rais katika mkutano wa jana, je, ni dhahiri kwamba chama tawala kinasambaratika? Hilo ndio swala ambalo msikilizaji pale nje ambao pia tuna digest naye, lakini Profesa, nikija kwa moja kwa moja katika swala ambalo ningependa tuanze nalo kwako wewe ni kwamba kauli ya kiongozi wa taifa hapo jana waichukulia vipi kama mchanganuzi wa siasa? Je, shairi ama ni dhahiri shairi kwamba taifa limeanza kufunguliwa japo kwa mwendo wa kobe?
Asante sana Bwana Lui.
Naam, karibu.
Kwa kweli kabisa, kulingana na kauli ya rais ni kuwa serikali hivi sasa inakwenda taratibu kuanza kufungua sehemu ambazo zilikuwa zimefungiwa kwa sababu ya madhara haya ya COVID. Kwa sababu lakini inakwenda hivyo kwa uangalifu mkubwa sana,
Naam.
ili usifungue kwa haraka alafu pengine madhara yakarudi. Ndiposa unakuta badala ya kusema kuwa kafyu iondolewe kabisa, imeongezwa siku nyingine, lakini ule muda ambao watu wanatakana wawe wako ndani na ukapanuliwa zaidi.
Naam, Endelea.
Kwa hivyo hii inaonyesha kuwa kuna fikra katika serikali ya kuwa janga hili linaendelea kupungua, na jinsi linavyopungua ndio tunaanza kuachilia sekta tofauti tofauti za uchumi ili watu waweze kujikidhi kimaisha.
Naam. Naam, Profesa alipogusia uchumi, je, inaonekana kwamba rais katika matamshi yake yamejali sana uchumi, na je, kufunguliwa kwa sehemu za mankuli, vilabu na kuongezwa kwa masaa ya kafyu mbele itaweza kurudisha hali sawa?
Tunatarajia ya kuwa makazi yataanza kuendelea kwa muda mrefu, na ikiwa kwa mfano watu wanafanya biashara kwa muda mrefu, basi uchumi unakuwa hivyo polepole, na wale ambao walikuwa pengine hawafanyi kazi kwa muda wa kutosha, sasa wanafanya kazi kwa muda wa kutosha.
Naam.
Bidhaa zinauzwa kwa muda wa kutosha. Kwa hivyo uchumi unakuwa hivyo.
Naam.
Na bila shaka ni jambo ambalo serikali limetilia maanani sana, kwa sababu wananchi ambao katika sekta tofauti tofauti walikuwa wameumia sana, kwa sababu shughuli zao za kawaida zimekuwa zimekatizwa.
Naam, kumekuwa na maswali mengi miongoni mwa wananchi na baadhi tu ni mashabiki ambao tuko nao wakawa wanaulizia mbona rais akakimbilia ama akaweza kufungua kwanza sehemu zile za starehe kama sehemu za vilabu, sehemu za mankuli, na akaongeza muda ambao sehemu zile zitafungwa saa 4 na kafyu itakuwa inaisha saa 5. Na ikawa wanauliza mbona amezingatia hili zaidi ya shule kufunguliwa ama watoto kusemekana warudi shule. Kwa ufupi walikuwa wanajaribu kuuliza pombe ni muhimu ama masomo?
Masomo ni muhimu, lakini hatari ambayo inaweza kujitokeza katika shule ikiwa maradhi bado hayajapungua ni kubwa zaidi kuliko hatari inazojitokeza katika baa, kwa sababu shule zina wanafunzi wengi, na ikiwa kutakuwa na maambukizi, basi utakuta maambukizi yale yatawakuta manake yatawasibu watu wengi zaidi. Alafu pili ni kuwa yule anayekwenda baa ni mtu mzima na anapaswa awajibike yeye mwenyewe. Kwa hivyo ikiwa anakwenda baa alafu hafuati zile kanuni za kiafya zilizowekwa, basi tatizo litakuwa ni lake yeye, na serikali haiwezi kulaumiwa ikiwa mtu kama huyo atadhurika.
Naam.
Lakini katika shule serikali ina wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha kuwa shule ambazo ni taasisi za kijamii haziwezi kutumika kama kianzo cha kueneza magonjwa haya.
Naam.
Ndiposa utakuta shule watu wanataka kuwa na hakika kabisa kuwa ugonjwa umepungua kwa kiasi cha juu, ili kuhakikisha kuwa ikiwa watoto watakwenda shule basi watakuwa wako salama.
Naam.
Na pia kama unavyofahamu, wewe ukiwa na mtoto wako mdogo ambaye haendi shule kwa muda huu ambapo shule zimefungwa, utakuta hata yale maambukizi ambayo wanayapata shule, maambukizi ya kawaida tu ya mafua yamepungua kwa sababu watoto wanakaa nyumbani.
Naam.
So ikiwa watarudi shule kwa haraka kabla utathmini haujafanywa kusema kuwa ugonjwa umepungua, inaweza kuhatarisha maisha ya watoto wengi.
Naam, msikilizaji, tuko naye Profesa Hassan Mwakimako ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na vile vile mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Pwani mjini Malindi. Na swala kuu ambalo tunalizungumzia hapa ni kwamba jana tuliweza kuliangalia ama tuliangalia taarifa zile ama tukaangalia mkutano ule na tukaweza kuona kwamba katika ule mkutano waliohudhuria hafla hiyo alikuwemo Rais Uhuru Kenyatta, kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi, jaji mkuu David Maraga miongoni mwa wengine. Na swali likabaki ama tunabaki tukiuliza pale nje, msikilizaji, ambao utakuwa tunakupatia nafasi katika dakika 20 za mwisho za awamu hii uweze kuwasiliana nasi, ni kwamba kutokuwepo kwa naibu rais William Samoei Ruto ama Daktari William Samoei Ruto, je, ni dhahiri kwamba chama tawala kimesambaratika? Profesa, nikirudi kwako tena katika swala ambalo lilikuwa limenikalia koo, nikaomba pengine niweze kuliregesha tena, ni kwamba wewe kama mhadhiri katika chuo kikuu, je, Rais Kenyatta kusema kwamba hakuna haja ya kuharakisha shule kufunguliwa, ile swala ambalo wewe kama mhadhiri litaathiri vipi maandalizi ya shule, tukifahamu kwamba tayari walimu walishakwisha agizwa kurudi shuleni? Hivi tunavyoongea tangu Jumatatu jana walimu wako mashuleni na bado tarehe haijatangazwa. Je, itaathiri vipi hii maandalizi ya shule?
Kwanza lazima tuwe na uhakika na ufahamu mzuri kwa nini serikali inashikilia ya kuwa hakuna haraka ya kufungua shule. Sio kuwa serikali haitaki watu waende shule au watoto wasome. Serikali ina nia kabisa kuwa watoto lazima wasome, lakini serikali inataka kuwa na uangalifu ili shule zinapofunguliwa basi isiwe kuwa maradhi bado yapo na watoto wakadhurika.
Naam. Naam.
Nafikiri hili ni muhimu sana kwa serikali kwa sababu serikali itakuwa imechukua jukumu kubwa, kwa sababu ndio iliyofunga shule kwa sababu ya magonjwa, na lazima ifungue kwa uhakika kuwa ugonjwa umepungua.
Naam.
Sasa ikiwa watafungua na ugonjwa haujapungua alafu watoto wadhurike, basi serikali italaumiwa sana, na wewe utashangaa hivi sasa watu wanalalamika kuwa shule zifunguliwe, lakini zitakapofunguliwa na ugonjwa ukawa haujaisha, watoto wakaambukizana, watu wengi watailaumu tena serikali.
Naam.
Kwa hivyo lazima tuipe serikali muda mpaka pale itakapopata habari za uhakika ya kuwa ugonjwa huu sasa umepungua, kwa sababu utakuta hata mataifa mengine ambayo yamefunga alafu yakafungua, mara nyingi utakuta wakifungua basi magonjwa yanajitokeza tena.
Naam.
Kwa hivyo lazima tuwe na uvumilivu, kwa sababu watu wengi wanafikiria kuwa tunapoteza muda, lakini hatupotezi muda, sababu umuhimu ni kuwa shule ziko, watoto wako, na tunataka watoto waende shule wakiwa katika hali nzuri ya kiafya, na ikiwa ni muda umepotea, ni masomo yanaweza maanake kuwa compensated yale masomo kwa ule muda ambao umepotea.
Naam. Naam, Profesa, jana ama licha tu jana, ukiangalia kuanzia hapo kipindi cha nyuma, nakumbuka vizuri sana tumeona waziri wa elimu akitembelea mashule kwenda kuangalia jinsi maandalizi yalivyo, na sehemu nyingi alizokuwa labda anatembelea ni sehemu ambazo ni za mjini ama ni sehemu za shule ambazo ziko katika viwango vya juu kidogo. Nikirudi tena nikimnukuu, katika miezi michache iliyopita aliwahi kulizungumza swala kwamba shule zitaongezwa madarasa, shule zitaandaliwa vizuri ili kujitayarisha kwa ajili ya mwaka ujao. Alafu hivi majuzi tena akarudi akaliongelea swala la madawati kwamba kunahitajika madawati, na lile la madarasa ni kama akawa ameliondoa kwamba si muhimu sana madarasa kuliko yale madawati. Unapoiangalia hili Kipindi chote ambacho tangu kusemekane shule zita ama aweze kuongea waziri shule ziweze kuandaliwa, hakukuwa na maandalizi ya maana mpaka kipindi hichi kifupi ambacho kimesalia ndio watu wameanza kuingia katika maandalizi. Je, shule ambayo iko mashambani kule ndani kabisa, je, maandalizi haya yatawafikia kweli Profesa?
Unajua Wizara ya Elimu ni wizara ambayo ina changamoto nyingi sana, na hata kuwe na COVID ama hakuna COVID, kukosekana kwa miundo msingi katika shule nyingi limekuwa ni donda sugu.
Naam. Naam.
Na baada ya kutokea COVID, nafikiri serikali imejipiga kifua kusema kuwa tutafanya hili na lile na lile, lakini uhakika ni kuwa masuala haya yamekuwa changamoto.
Naam.
Shule nyingi kwa kweli hazina madawati ya kutosha, shule nyingi hazina madarasa ya kutosha, haswa haswa shule za mashambani. Kwa hivyo hata COVID isiwe kisababu cha kuwa kunahitaji madarasa mengi ama kunahitaji madawati mengi. Kabla ya COVID shule nyingi zilikuwa hazina miundombinu kama hiyo, zilikuwa zina upungufu mkubwa sana.
Naam.
Kwa hivyo hivi sasa, kwa sababu COVID imekuja na kulingana na sheria zake, kuna haja kubwa ya kuongeza madawati na kuongeza madarasa.
Naam.
Tatizo ni kuwa, je, serikali inaweza kufanya hivyo kwa muda mfupi? Na kwa hakika haiwezi serikali kufanya hivyo, na lazima serikali iseme kwa hakika ya kuwa jambo hili limekuwa gumu na kutafuta njia ya kulipatia suluhu yake.
Naam.
Ukienda katika shule nyingi za vijijini utakuta hali yake ni mbaya sana. Watu wanazungumza madawati, shule nyingi hazina hata vyoo.
Naam.
Mshaona?
Licha tu ya kutokuwa, licha tu samahani kukatiza, licha tu ya kutokuwa hawana hata sehemu ya hospitali ama pale ambapo wanaweza kimbilia kwa ajili ya matibabu, choo tu peke yake na maji hakuna.
Kwa hivyo Hakuna choo, hakuna maji. Sasa na hii ni changamoto ambayo imekuwepo kabla ya COVID, na kuja kwa COVID ndio kumefanya hali ikawa mbaya zaidi, kwa sababu ikiwa shule hakuna maji na shule hakuna choo, basi na hali ya kuambukizana inaweza kuwa rahisi sana katika mazingira kama haya.
Naam.
Kwa hivyo lazima tufahamu ya kuwa Wizara ya Elimu ina changamoto hizi, ina changamoto za muda mrefu zimekuwepo, na lazima kutafute mbinu ya kuzishughulikia hizi changamoto. Sio rahisi, lakini lazima kila mmoja afanye jitihada kuhakikisha kuwa changamoto hizi zinaangaziwa na tunaweza kupata nafuu katika sehemu ambazo zimekuwa ni shida katika shule zetu.
Naam. Naam, Profesa, kabla pengine nirudi katika swala la siasa kidogo, narudi bado pale pale kwa masuala ya watoto wetu ama wanafunzi, ambapo tunaelewa kwamba wanafunzi wengi wamekuwa katika hali tofauti na kawaida yao ambao wamekuwa wakizoea. Akawa kuna shabiki mmoja asubuhi amepiga akasema aliuliza mwanafunzi kama ataweza kurudi shule kwa sababu alimuona na shughuli za kujiandaa kufungua biashara yake. Yule mwanafunzi akamwambia, mimi hapa nilipo usiniulize ya shule, kwa maana unaponiangalia tayari niko biasharani, niko katika harakati ya kufungua biashara yangu na nishaanza kutia hela, ila tu na kualika harusi, karibuni nitakuwa nafunga harusi yangu. So ile ikaleta dhana kabisa kwamba ipo nambari kubwa ya wanafunzi labda watahitaji counseling, watahitaji usaidizi wa wazazi. Je, tutafanyaje hapa ili tuweze kuwanusuru hawa watoto wetu ambao sasa hivi akili zao zimebadilika, mindset zimebadilika? Na unawaambiaje pia wazazi ambao wako na nafasi fupi ya kuwatayarisha wale wanafunzi kuziregesha mindset zao kuweza kuja shule tena?
Nini Lui, wanafunzi ambaye ameanza kufikiria kufanya biashara wakati shule zimefungwa, sio mwanafunzi mjinga, kwa sababu ni mwanafunzi ambaye ametambua kuwa muda ule ambao haendi shule anaweza kuutumia kwa manufaa, na tayari ashaanza kufanya hivyo na manufaa yake anayaona.
Naam. Naam.
Lakini mwanafunzi huyo lazima atambue ya kuwa kwenda shule ni muhimu na hiyo biashara anayofanya pia ni muhimu.
Naam.
Lakini hivi sasa jambo ambalo limemzuia kutokwenda shule limeisha. Kwa hivyo arudi shule, ajipange hiyo biashara yake ataiendeleza vipi wakati yeye pia yuko shule, kwa sababu naona si wazo zuri la kusema kuwa kwa sababu shule zimefungwa kwa sababu ya maradhi, basi mwanafunzi ajitoe shule kabisa kwa sababu ameweza kuanzisha biashara.
Naam.
Mwanafunzi mwenye na fikra hiyo ni mwanafunzi mwenye ana akili, na akili ile imsaidie kufahamu ya kuwa kumaliza shule ni bora, amalize alafu aangalie huko mbeleni atafanya nini, kwa sababu akiacha shule hivi sasa kuna wakati ambapo atahitaji hizo hayo masomo ya shule na atakuwa hana.
Naam. Na kwa
Kwa hivyo wazazi lazima waweze kuwashauri kwa watoto wao majumbani, wa ingawaje shule kidogo imekatizwa, haimaanishi kuwa shule sio muhimu.
Naam.
Shule ni muhimu sana. Kama kawaida ya kila siku, elimu ni muhimu, na biashara pia ni muhimu kwa mtu kufanya ikiwa amepata nafasi hiyo.
Kweli.
Lakini usiseme kuwa unaacha shule hivi sasa kwa sababu unaenda kufanya biashara. Mwisho utakuja juta, kwa sababu utakuta pale ambapo utafanya biashara itafikia mwisho wakati unahitaji masomo, na muda ule tayari utakuwa ushaupoteza.
Naam. Naam, labda kwa shule sasa hivi wazazi na imani mmeweza kuyasikia, na hili linatoka pia kwa profesa ambaye masuala ya shule anayafahamu na yupo katika nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuwashauri. Kwa hivyo ni vizuri tuchukue hatua ambazo ameweza kutueleza. Profesa, nikirudi kwako tena katika swala la siasa. Katika hili swala la naibu wa rais kukosa katika hafla kama ile ambayo tumeiona jana pale, je, swala hili linaashiria kwamba chama tawala hakuna maelewano kati yake na mkubwa wake ambaye ni rais? Na maana tuliona kwamba kila kiongozi aliweza kufika, lakini naibu wa rais Daktari William Samoei Ruto hakuweza kufika. Inaashiria nini hii?
Unajua Lui, tusirushie chama tawala swala hili. Swala hili squarely ni baina ya rais na naibu wake,
Naam.
kwa sababu ile ilikuwa ni shughuli ya kiserikali, na sisi tunafahamu kwa serikali ina kiongozi na naibu wa kiongozi, na ni kawaida katika shughuli kama ile viongozi wao wote wawili wawe wapo.
Naam.
Sasa ikiwa kiongozi mmoja hayupo, inatia shaka kabisa kwa wananchi kuwa uelewano baina ya rais na naibu wake umekumbwa na changamoto, na hili halihitaji mchanganuzi yoyote kulifahamu.
Naam. Naam.
Hapo inaelekea kuwa baina ya rais na naibu wake kuna changamoto nyingi hapo ambazo zinaonekana kama ambaye zimewatenganisha wao wawili binafsi katika uongozi wao,
Naam.
na inaweza kuwa pengine chama tawala kinahusika, lakini hili si swala la chama tawala, hili ni swala la uongozi wa taifa, na uongozi wa taifa hivi sasa umo katika presidency, na hiyo presidency inajumuisha rais na naibu wake.
Naam.
So ikiwa katika shughuli ya kitaifa kama ile tunakuta kiongozi mmoja ndiye ambaye yupo na kiongozi mwingine hayupo, na hatuelezi kwa sababu gani hayupo, basi tunapata dukuduku na kuanza kutathmini sisi wenyewe kuwa kuna changamoto fulani, kuna sintofahamu fulani, kuna kukosekana kwa maelewano baina ya hawa viongozi wawili.
Naam.
Kwa hivyo hilo ni swala ambalo Wakenya lazima wasilirushe huku wala kule, waliangalie pale changamoto ilipo, na hii ni inaonyesha kuwa baina ya rais na naibu wake kuna sintofahamu fulani, aidha sintofahamu ni za kifikra, sintofahamu za kimaongozi, ama maanake sintofahamu pale lazima ipo.
Naam.
Yeah.
Naam,
So hawa viongozi wawili wanapaswa kuwajuza Wakenya changamoto iko wapi, wasiache Wakenya kuanza kuguess.
Naam.
No, ikiwa kuna changamoto lazima waeleze Wakenya changamoto iko wapi, kwa sababu kwa kweli kabisa ni jambo la kutia shaka kuwa katika shughuli ya serikali kama ile naibu wa rais hayupo. Na unajua pengine katika protocol, ikiwa shule ile imeandaliwa katika ofisi ya rais, basi naibu wa rais lazima awe anajulishwa, kwa sababu lazima wale viongozi wengine walioko pale walialikwa.
Tena ni shughuli ambayo Naam. Ni kweli.
Sasa swala ni je, naibu wa rais alifahamishwa, alialikwa, akakataa, ama ni vipi?
Ama hakualikwa.
Naam.
Kama alialikwa akakataa, pengine kuna changamoto. Kama hakualikwa pia changamoto hii.
Naam. Na pia
Kwa hivyo hilo ni swala ambalo hawa viongozi wawili lazima waweze kuwaeleza Wakenya tofauti iko wapi.
Naam, ikizingatiwa pia kulikuwa na wageni mpaka wa kutoka nje, na tunaifahamu kwamba kongamano kama lile linatazamwa na ulimwengu mzima, lazima kila macho yalikuwa yako pale.
Ilikuwa ni shughuli kubwa ya kitaifa. Na naibu wa rais yumo nchini, sidhani kama ametoka nje ya nchi, yumo nchini.
La, yuko nyumbani.
Sasa yeye atakuwa na shughuli gani? Amekaa nyumbani ama amekwenda mahali pengine? Wapi kiongozi wa taifa yuko mahala fulani na wageni wa kitaifa.
Duru zinaarifu kwamba alikuwa yuko ofisini mwake.
Sasa yuko ofisini mwake anafanya nini? Hakualikwa, hakujua, ama alialikwa akakataa. Haya ndio masuala ambayo sasa Wakenya wanashangazwa sana, kwa sababu ni hali ambayo haijatokea katika taifa hili, kuona kuwa rais yuko katika shughuli fulani na naibu wake yupo katika mji huo huo na hahudhurii. Lakini hatuwezi kujua ni kitu gani ambacho kimesababisha hilo. Je, alialikwa ama hakualikwa?
Naam.
Ama alialikwa akakataa? Na kama alikataa ni kwa sababu gani? Kama hakualikwa ni kwa sababu gani? Kwa hivyo watu wanaweza kutufafanulia masuala haya hawa viongozi wawili.
Na imani kwamba wataweza kufunguka na kuweza kueleza, maana Wakenya wana maswali na wangependa kufahamu hayo. Na cha ajabu ni kwamba licha tu yeye kutokuwepo pale, ama naibu wa rais kukosa kuhudhuria hafla hiyo, wandani wake wanashinikiza rais kuvunjilia bunge ama kuvunjilia mbali bunge. Kwa nini? Kuna nini hapo ambacho pengine kinawafanya waweze kuwa na msukumo ule?
Unajua Lui, hawa wandani wa naibu wa rais wao walianza kusema kuwa bunge lipo. Tunakumbuka kuwa jaji mkuu ndiye aliyemwandikia rais waraka ule na kumshauri ya kuwa kwa sababu ya hivi na hivi bunge limeshindwa kutekeleza wajibu wake, na kulingana na mujibu wa kisheria yeye jaji mkuu anamshauri rais, hamlazimishi, lakini anamshauri rais kuwa kwa sababu hizi na hizi katiba inasema bunge lazima livunjwe.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo hawa wanaunga mkono tu ile kauli ya maoni ya jaji mkuu.
Jaji mkuu, naam.
Na ni wengi ambao wanaunga mkono kauli hiyo, sio wale tu ambao katika mrengo
Wa naibu wa rais.
wa naibu wa rais.
Pengine
Lakini sasa swali ni kuwa kila jambo sisi hatulifuatilizii kwa sheria, tunafuatilizia kwa siasa.
Naam.
Kwa sababu yule jaji mkuu ametoa maoni ya kisheria, na sasa maoni yale sisi tunayageuza, tunayaingiza katika siasa.
Pengine
Watu waliofanya jambo la busara nafikiri baada ya jaji mkuu kutoa ushauri ule ni ile maanake Parliamentary Service Commission. Wao walikwenda katika mahakama na kujaribu kusitisha, ushaona. Kwa hivyo wacha swala hili liangaziwe kisheria mpaka pale litakapopatikana ufafanuzi, lisiingizwe siasa, kwa sababu likiingizwa siasa linaleta sintofahamu nyingi zaidi mpaka ile azma ya kisheria inapotea.
Naam. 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 Na pengine wewe kama mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, unaweza kuwa kuna faida ama kuna ushindi fulani wandani wa naibu wa rais wanauona pengine wanaweza kupata baada ya bunge ile kuvunjwa, ama ni vuguvugu tu la kisiasa ambalo labda wanaunga mkono tu kwa kuwa ni sheria imesemwa na iko opposite, ama pengine inapinga mambo ambayo labda yako katika serikali?
Jambo ambalo litakuwa ni la busara kufanyika ama kulieleza ikiwa bunge litavunjwa ni uhakika wa kuwa Kenya ni nchi inafuata sheria na katiba.
Naam.
Maanake hili si swala la siasa za mirengo, ni katiba inasemaje na sheria inasemaje na katiba itatekelezwa vipi. So ikiwa uamuzi wa jaji mkuu utakuwa ni wasawa na ukatekelezwa na rais, ambaye atakuwa ameshinda pale ni katiba na ile maanake Kiingereza inaitwa constitutionalism.
Naam. Naam.
Ushaona, kufuatilizia katiba na matakwa yake.
Lakini ikiwa inaletwa siasa, basi tutashindwa sisi kutekeleza hii katiba.
Ni kweli.
Kwa hivyo tusianze kufikiria nani atashinda nani atashindwa. Tufikirie, yes, maoni haya ya jaji mkuu ni maoni ambayo yako sawa kikatiba ama hayako sawa. Kwa sababu mimi nimesikia wachanganuzi wengi wanapoulizwa swala hili, badala ya kulitathmini kulingana na mfumo wa katiba, wanaanza kumshambulia jaji mkuu binafsi. Sijui huyu jaji mkuu ana hivi ana vile. Hili sio swala ambalo linapaswa kujadiliwa. Tujadili maanake kikatiba, je, jaji mkuu alikuwa yuko sawa ama amekosea? Na ikiwa yuko sawa, basi je, sisi tuko tayari kuitekeleza katiba na vile inavyotaka kwa mujibu wa sheria?
Naam.
Tukifanya hivyo, basi tutakuwa tumeshinda sisi wote kuwa Kenya ni nchi ambayo inaongozwa na katiba yake na inafuata sheria.
Na msikilizaji, ndani ya Sauti ya Asubuhi leo katika kipindi cha Sauti ya Asubuhi tuko naye Profesa Hassan Mwakimako ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na vile vile mwadhiri katika chuo kikuu cha Pwani mjini Malindi. Na katika tu baadhi ya mambo ambayo tumeweza kuyaweka bayana ni kwamba tumeweza kutazama jana kulikuwa na hafla ile ambayo rais aliweza kuhudhuria, kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga aliweza kuhudhuria, kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi pia alikuwa pale, na jaji mkuu David Maraga, miongoni tu mwa wageni wengine pale, na tukawa tunakosa nafasi fulani, tunakosa kuona naibu wa rais akiwepo pale, na ikawa ndo swali kuu kwamba kutokuwepo kwake, je, kunamaanisha kwamba chama tawala kimesambaratika? Ndio swali ambalo nitakuwa baadaye, msikilizaji, narudi kwako, lakini nikimalizia kwa profesa, pengine profesa, ningegusa tu swala ambalo lilikuwa ni muhimu sana, singeweza kutoka bila kuuliza, ni kwamba ujio wa kiongozi wa chama cha National Congress kuhudhuria katika hafla ile umekuwa ukionekana amekuwa akionekana akipinga sana serikali. So je, kuna kitu nyuma ya curtain? Kama mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, pengine unaona nini pale? Maana alikuwepo na alikuwa katika nafasi mpaka akaongea, lakini uzuri pia alivyoongea alirusha neno ambalo lilikuwa ni muhimu sana kwa rais na kwa viongozi wenzake. Pengine ulikuwa unaweza kuliongeleaje swala hili?
Unajua, katika siasa za Kenya za uongozi, huyu Musalia Mudavadi hayuko mbali sana na uongozi wa taifa.
Naam.
Yeye mwenyewe amezaliwa katika familia ya viongozi na yeye mwenyewe amekuwa kiongozi. Kwa hivyo siasa ya Kenya nafikiri anaifahamu vizuri sana, na ikiwa mara nyingi hahudhurii vita za kitaifa na safari hii amehudhuria, ni kweli Wakenya lazima wataanza kujiuliza maswali, je, huyu anaanza kuletwa karibu karibu na uongozi ama ni vipi?
Naam.
Na kwa sababu yeye ni kiongozi wa chama cha kisiasa, na kawaida ya vyama vya kisiasa mara nyingi vinaundwa ili kuchukua uongozi, na ikiwa amepata fursa pengine ya kuletwa karibu na viongozi wengine na kupanga mikakati ya uongozi, hilo mimi silioni la ajabu, silioni la ajabu kabisa, kwa sababu ni kawaida kuwa ikiwa siasa zinakwenda vile zinavyokwenda, basi watu wanatafuta wendani wa kufanya nao siasa. Kwa hivyo huyu Musalia Mudavadi pengine anakileta chama chake cha ANC karibu na uongozi ili na yeye aweze kupata nafasi wakati wa uchaguzi awemo kama kawaida yake katika kinyang'anyiro cha uchaguzi.
Naam.
Na pengine wakati wa nyuma alikuwa hakubaliwi, lakini anaonekana kama ambaye anakubaliwa, anaalikwa, anakwenda katika dhifa za kitaifa. Basi lazima tuanze kuangalia, je, analetwa karibu ama amekubaliana na uongozi uliopo hivi sasa kuwa atashughulikia na maanake ataparticipate katika hali fulani ya uongozi pengine mwaka 2022. Haya yote ni masuala ambayo yamo katika vichwa vya wale viongozi na yamo katika fikra ya wengine ambao wanaangalia jinsi mambo yanavyokwenda.
Naam. Tukimwangalia kiongozi huyo ambaye ni wa chama cha National Congress, yeye tunaweza sema yes, labda anakuja ama pengine kwa njia moja in the near future ataweza kujiunga na the main wagon, lakini tunakumbuka kwamba kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka aliwahi kusema kwamba ama aliwahi kudhihirisha kwamba watafanya kazi pamoja na chama kikuu, lakini Yupo Mombasa katika siku chache katika masuala ya kampeni na hakuonekana katika hili kongamano. Pengine unaweza kuliongeleaje swala hilo?
Unajua, pengine kuja kwa Kalonzo Musyoka huku kusema Pwani, pengine anatayarisha chama chake, kwa sababu unajua kuna by election kule Msambweni. So pengine amekuja kwa sababu kutayarisha chama chake na kuhakikisha kuwa ana mipangilio mizuri ya kuweza kusimamisha mgombea kule Msambweni.
Naam. Naam.
Hilo ni moja tu kati ya sababu ambazo tunaweza kusema kwa nini hakuwepo, lakini pia inawezekana ya kuwa hakuwa na umuhimu yeye kwa kuhudhuria mkutano kama ule, kwa sababu hayumo serikalini, na ikiwa hayumo serikalini na hakualikwa katika mkutano, haina haja ya kwenda.
Naam. Naam.
Unaona?
Naam.
Na pili pia ni kuwa pengine ile fikra ya kufanya kazi na serikali haimaanishi kuwa wakati wowote serikali inapofanya mkutano wewe lazima uwepo. Pengine unajitayarisha tu kwa njia nyingine ya kuwa iwapo unahitajika utakuwepo, lakini pia na shughuli zako utafanya shughuli zako. Kwa hivyo huyu amekuja huku kwa sababu unaona pengine anafanya mikakati ya chama chake kusimamisha ama kujiimarisha katika by election ya Msambweni.
Naam. Profesa, tukimalizia, una kauli gani pengine ya kuweza kumweleza msikilizaji na yule anayekusikiza katika masuala yote haya ambayo tumeangazia, ambayo yameweza kugusia swala la elimu, swala la ufunguzi wa vilabu, swala la naibu wa rais kutokuwepo katika kongamano, swala pia la mkurugenzi wa chama ama kiongozi wa chama cha National Congress pia kuhudhuria. Tukiwrap up tu katika kauli yako tunasemaje?
Mimi kwa hakika ningependa kuendelea kuwashauri wa Kenya ya kuwa huu ugonjwa wa COVID tusichukulie rahisi rahisi.
Naam.
Ingawaje sasa serikali inaanza kupunguza yale makataa yaliyowekwa, lakini sisi wenyewe binafsi pia lazima tuhakikishe kuwa tuna jukumu la kujilinda na kulinda afya yetu, afya ya jamii zetu na afya ya taifa letu. Kwa hivyo tuendelee kufuata yale maagizo ya Wizara ya Afya, kuvaa barakoa, kuosha mikono na kuweka hatua baina ya sisi wenyewe, kwa sababu naona katika baadhi ya haya masuala pengine yashaanza watu kuyafanyia dharau.
Naam.
Unaona, wanasema hakuna COVID, hawavai barakoa, hawaweki social distance, wanasahau kuosha mikono. Kwa hiyo ni muhimu sana, kwa sababu huu ugonjwa unajitokeza mara unapungua na alafu unarudi tena. Kwa hiyo tusidharau tukajiambukiza wenyewe ugonjwa. Hilo ni muhimu sana.
Naam.
Pili ni kuwa mimi ningependa sana hawa viongozi wa kitaifa, naibu rais na naibu wake, wawaeleze Wakenya ukweli, tofauti gani baina yao ambayo imeleta taswira hii ya kuwa ile presidency haionekana haiko pamoja.
Naam.
Na ikiwa kuna tofauti hizo, basi ni tofauti ambazo zinaweza kusuluhishwa na wananchi, au tofauti ambazo wao wenyewe wanapaswa kusuluhisha.
Naam. Naam.
Wasiwaweke wananchi katika hali hii ya taharuki, hali ya kujiuliza uliza, hali ya kutofahamu kunaendelea nini. Kuwepo kwa viongozi wengine katika maanake katika shughuli za kiserikali ni jambo la kuonyesha ya kuwa wakati Kenya tunashughulikia jambo, tuna uwezo wa kulishughulikia sisi wote kwa pamoja bila ya kusema huyu yuko katika mrengo fulani wa siasa na huyu yuko katika mrengo ule wa siasa.
Naam.
Kwa hivyo ni jambo zuri ya kuwa ikiwa kuna janga la kitaifa, viongozi wote wawe wanaweza kuja pamoja na kila mmoja kuchangia katika kuleta suluhu ya janga lile la kitaifa. Kwa hivyo kuwepo kwa Musalia Mudavadi katika shughuli ile ya kitaifa hakuna ubaya wowote. Kuwepo kwa Raila Odinga katika shughuli ya kitaifa hakuna ubaya wowote. Lakini kutokuwepo kwa naibu wa rais kunaleta maswali mengi sana, kuwa serikalini kuna nini? Mbona vile tulivyoanzia sivyo tunavyomalizia? Ni kitu gani kimebadilika mpaka kiasi cha kuleta fikra hii ya kuwa naibu wa rais hahudhurii mahala ambapo pana viongozi wengine, pengine haalikwi ama anaalikwa anakataa. Lazima tuanze kujiuliza kuna tofauti gani ambazo zimejitokeza kiasi cha kuwa watu ambao Walikuwa wakivaa sare katika mikutano yao ya pamoja.
Mhm.
Hivi sasa kila mmoja yuko kando na mwenzake. Hapo lazima tupawe jibu na hawa viongozi wawili, je, kuna nini? Asitokee mtu akatuambia ati hakuna tofauti yote, la, sisi ni watu wazima na tunaona.
Mhm. Naam.
Na ingekuwa bora ikiwa tofauti zile zipo, basi ziweze kutafutiwa ufafanuzi wa mapema,
Naam. Ili pia siweze kugawanya watu.
kwa sababu tofauti zile zinaleta mgawanyiko mkubwa sana katika taifa.
Naam. Naam.
Watu wanafikiria tu ni mgawanyiko katika
Vyama.
chama tawala, lakini inaleta mgawanyiko katika taifa zima kwa ujumla.
Naam, kuna ujumbe hapa hivi kutoka kwa shabiki mmoja, pengine kabla niweze kukuachilia, ningependa pia usikie. Anasema asalamu alaikum ndugu zangu hapo studio, mzee Athman kutoka Junda. Kutokuwepo kwa naibu rais haimaanishi chama kimesambaratika, ila kutokana na kauli zake zimeonyesha kwamba hana imani tena na chama. Mwisho wa ujumbe mfupi anavyoelezea.
Sasa Mzee Athmani kutoka Junda, yeye anafikiria kuwa changamoto, tatizo ni ile kutoka kwa naibu wa rais na kauli yake.
Anasema kutokana na kauli yake ana imani tena na chama hicho.
Sasa hayo ni maoni yake na hatuwezi kusema kuwa hayapo sawa, pengine yeye anaofahamu zaidi ya kuwa, lakini kwa kweli, sababu hii ni shughuli ya kitaifa, si shughuli ya chama.
Mhm. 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 Naam.
Sasa shughuli ya kitaifa,
Mhm.
viongozi wa kitaifa tunaowajua sisi ni rais na naibu wake, na ikiwa hawapo katika shughuli ile, lazima tuelezwe, pengine huyu ana sababu moja, mbili, tatu hakuweza kuhudhuria.
Naam.
Lakini ikiwa amekataa kuhudhuria, hapo basi kuna tofauti katika uongozi wa serikali. Ikiwa hakualikwa, kuna tofauti katika uongozi wa serikali, na lazima tuweze kufahamishwa tofauti ile inajitokeza kwa sababu gani,
Naam.
na ikiwa tofauti ile iko, basi ni njia gani ambazo zitatumika ili kusuluhisha ile sintofahamu. Kuna wendani wengi wa serikali, wendani wengi wa rais, wendani wengi wa chama tawala wamekuwa wakimtolea naibu wa rais maneno makali makali sana.
Mhm. Naam. Mhm.
Ushaona, na wafuasi wa naibu wa rais pia wamekuwa wakitoa maneno makali makali sana.
Naam.
Lakini serikali haiwezi kuendeshwa hivyo, uongozi hauwezi kuendeshwa hivyo.
Naam.
Lazima tutafute njia ya kuhakikisha kuwa zile sintofahamu, zile changamoto zinazojitokeza, je, tunaziangazia vipi? Ama ndio basi tutakwenda hivi hivi mpaka uchaguzi utakapoitwa. Na ikiwa tutakwenda hivi hivi, basi Wakenya lazima tujitayarishe ya kuwa tutakuwa na sintofahamu hizi kwa muda mrefu, kwa sababu uchaguzi unakuja miaka miwili,
Naam. Ambao uko mbali bado.
uko mbali, na hatuwezi kuendelea kuwa viongozi wana interaction yao ni ya aina hii
Na nina maana kwa miaka miwili tutakuwa tunapoteza mwelekeo katika nchi na itakuwa ni kuzidi kuizorotesha nchi yetu.
kabisa. Tunaelekea mahali ambapo viongozi wakubwa wa serikali hawaelewani na wafuasi wao nao hawaelewani, na wafuasi wao si wachache, ni mamilioni ya Wakenya.
Mhm.
Kwa hivyo hii tofauti ikishajikita pale katika uongozi na pia katika wananchi, basi utakuta sisi tutakuwa tunashughulikia na jambo kubwa zaidi ya wale wawili.
Naam, shukran sana Profesa, na labda kabla nikuachilie ni mtaarifu tu msikilizaji kwamba leo katika Sauti ya Asubuhi tunalijadili ama tunajadili matamshi ya Rais Uhuru Kenyatta hapo jana baada ya kuongoza kongamano la kuangazia swala la COVID-19, na tumeweza kuzungumza naye kupitia kwa simu bwana Profesa Hassan Mwakimako ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na vile vile mhadhiri katika chuo kikuu cha Pwani mjini Malindi. Kwa hivyo kwa mambo yote yale ambayo yaliweza kuzungumzwa kwa njia moja ama nyingine na ueleji wa kuweza kutueleza mawili matatu na kutufungua japo masikio. Alafu tunakumbuka kwamba katika kongamano hilo alikuwemo rais wetu Uhuru Kenyatta, alikuwepo kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga na kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi, Jaji Mkuu David Maraga miongoni mwa viongozi wengine. Na ikawa mpaka sasa hivi nataka kukuuliza swali ambalo nikimwachilia profesa atakuwa msikilizaji tunaenda nalo mimi na wewe. Je, unakubaliana na rais kwamba ufunguzi wa taifa Unafanywa japo kwa mwendo wa kobe. Je, unakubaliana kwamba ufunguzi huu wa taifa letu kama kauli yake rais alivyokuwa akiongea, tunafungua kwa mwendo wa kobe? Ni maswala ambayo tutakuwa tunahitaji kuchukua simu moja mbili ili niweze kujibu, lakini nashukuru sana Profesa Hassan kwa ajili ya kuweza kuzungumza nasi na pia kuchanganua swala hili, maana kumekuwa na maswali mengi na bado yapo maswali mengi, na nina imani iwapo nafasi itatokea na maswali yatakuwa yamezidi, utaweza kutafuta na utaweza kutupokea ili uweze kujadili tena nasi.
Asante sana Lui, hata mimi nafurahi kushiriki katika kipindi cha asubuhi ya leo.
Naam, shukran sana, uwe na siku njema na pia uendelee kuwa mfano mwema.
Asante.
Shukran sana. Na msikilizaji, nambari zangu za simu nazifungulia japo niweze kupata simu hata mbili hivi, maana muda uko upande wangu, 0732942942 au 0712942942. Kwa kifupi sana, iwapo utaweza kupiga simu basi kuwa mwepesi wa kwenda direct kuja point ili niweze kupata na simu nyingine moja kabla nimpishe mwenzangu Warda aweze kukupatia habari. Sauti ya Pwani, hello.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Natumai hamjambo.
Hatujambo fuwewe.
Mimi si jambo, lakini mambo ya jana niliyaona, viongozi wote niliwaona.
Haya.
Najiuliza huyu Ruto hakuja kwa nini?
Ndio swali ambalo nimeliuliza pale na tukasemekana.
Jawabu sikupata jawabu, kwa sababu nilijiuliza mwenyewe, sikuwa ambaye nitamuuliza ni nani.
Aha. Nafikiri profesa ameweza kuligusia hilo na akasema tuwasubiri viongozi hawa wawili waweze kutueleza wao, lakini tusiangoje maneno kutoka kwa watu mpaka wao wenyewe watueleze ni kwa nini hawakuweza kuwa pamoja kwa wakati ule.
Hapo mimi nilijiuliza mwenyewe, sikuuliza mtu, maana sijiuliza mtu, kuuliza mtu jana atakayejiuliza pia kama nilivyojiuliza mimi, hata atafanya mambo yake orongo.
Naam.
Lakini katika akili yangu nilijua Uhuru na Uhuru hapo kuna utenganifu,
Uhuru na Ruto.
hakuna uelewano, wala chini yake ni Ruto, na ikikuwaje Ruto hayuko? Basi nikajua hapa pana ugombanishaji fulani, pana kutoelewana, na kutoelewana kule ni huu uongozi.
Naam, itakuwa Naam.
Manake Ruto iwataka, Raila iwataka, Uhuru naye iwataka. Sasa pale kuna upendekezaji mmoja ambaye iwapendekezo zaidi kuliko Ruto.
Naam.
Sasa nadhani Ruto amtengwa, ndio maana nabii
Naam, nilikuwa nasema kwa ajili ya muda au kwa upande wangu ningependa tuwe wavumilivu kama Wakenya, tunayaona yanayoendelea, japo tuweze kupata kauli zao na tuweze kufahamu, maana nina imani hazitaisha siku mbili ama haitaisha siku moja ama mbili. Aidha naibu wa rais ama uongozi wa rais utaweza kuelezea labda kulikuwa na shida gani.
uongozi wa rais, naona uongozi uko sawa, lakini kwa vile yeye uongozi aliupata kwa sababu ya huo mwenzake, mimi ningeomba Uhuru na Ruto waongee kama vile walipokuwa wakiongea, waelewane. Hata kama ni huyo baba pia atakuwa, waelewane. Naona walitaka handshake, kwa hivyo hiyo handshake wawe handshake wote waelewane, uongozi uwe sawa.
Naam.
Hata anakuja kwa upande kuongelesha serikali hivi leo tujue.
Shukran sana. Shukran sana kwa ajili ya muda. Shukran sana.
Sawa.
Naam.